La tattabi'u khutuwati shaitani, katika maisha yenu yote ya dunia, mukitaka mupate salama, mukitaka hivi muendelee navyo, musifuate maelekezo ya sheitani. Wala tattabi'u khutuwati shaitani, ikafika mahala mnahalalisha hichi mnaharamisha hichi, sheitani asikupelekeni huko. Anatuambia Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu la tuharrimu tayyibati, hivi vya halali msiviharamishe. Ma ahalla Allahu lakum, ambavyo Mungu ameshawahalalishia. Wala taatadu, musipindukie mipaka aliyowawekea Mwenyezi Mungu. Sio kazi yenu kuhalalisha na kuharamisha, msije mkala alichowakataza Allah. Wala taatadu. Kwa nini? Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, Mungu siku zote hawapendi wanaovuka mistari aliyowacholea. Mungu katuwekea plani sisi, kama tutapita katika plani hiyo, tuko katika neema kabisa, wala hatuwezi kupata matatizo yoyote. Lakini tulipokuja duniani tukajifanya sisi tuna plani na tunajua mambo. Shafahamu? Tayib, anatuambia kulu mimma razakakumullah, kuleni alivyowaruzuku Allah. Wala tattabi'u khutuwati shaitani, msifuate maelekezo ya sheitani. Ai tariqahu, njia zake msizifuate. Ai kulu minathimari wazurui wal an'ami, kuleni hivyo, msifate njia za sheitani. Wa awamirahu fi tahalili wa taharimi, katika kuhalalisha na kuharamisha. Kafiili ahli ljahiliya, na nyinyi mukafanana kama walivyokuwa wajinga waliotangulia. Katika Suratul Baqara Allahu tabaraka wa taala anasema ashaitanu, sababu ya kuambiwa musimfuate sheitani, yaidukumul faqra, anawaahidi nyinyi mukitoa kwa ajili ya Allah mtakuwa mafukara. Wayaamurukum bilfahashai, na yeye siku zote anakuamrisheni mambo mabaya. Unatoaje? Yeye mtu kafanya uvivu, hakulima, hakusoma. Wakati watu wanasoma, yeye alikuwa anawaona wenzie wanakoga umande. Umsaidie nini jitu vivu bwana? Bwana, kukosa si kwa sababu ya uvivu bwana, ni mipango yake Allah subhana. Kuna watu wanahangaika usiku na mchana kutafuta chajio na bado hawakipati. Mwenyezi Mungu anawatihani. Basi sheitani anakuahidini hayo. Wallahu yaidukum maghfiratan minhu wa fadila, Mungu anawaahidi msamaha na fadhila zake. Tuko pamoja eh? Katika Suratu Fatir, inna shaitana lakum aduwwun, sheitani kwenu ni adui, fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi mgeuzieni kibao hivyo hivyo, muoneni na aminini na sheitani kuwa ni adui. Innama yad'u hizbahu, sheitani wanachama wake anawaita na kuwapiga kampeni, liyakunu min ashabi nar, mwisho wake wakawe watu wa wapi? Ndio maana Mungu anatuambia wala tattabi'u khutuwati shaitani, musifuate kampeni za sheitani. Mukifuata kampeni za sheitani, maana yake mwisho wake mtakuwa watu wa motoni. Tayib, innahu, sababu ya kutahadharishwa na kukatazwa tusifuate nyayo za sheitani lain, innahu lianna shaitana lakum aduwwun mubin, sheitani kwenu ni adui wa waziwazi. Ai inna shaitana dhahiru ladawa, uadui wake uko wazi, lilinsan fahadharu kaidahu, sheitani ana vitimbi vingi, unatakiwa uwe macho sana. Sheitani mkorofi mno.
Anaweza akikuona wewe ameshindwa, akapitia nyumbani kwa mama watoto, akawa anasumbua. Akiona umeshinda kashinda, ukashindwa huko, anapitia kwa mtoto. Akiona bado hakufanikiwa, anapitia kwa mkweo. Mama watoto kama mzee wake anatabanika huko na kibwengo na nini, na pashatakiwa mchango wa kuchinja ng'ombe, ndio kibwengo anasema ninaondoka. Kama hujatoa, mama watoto anasemaje? Hunipendi, babangu anaumwa huko ndani, wala utawala hauwezi kupatikana. Ibilisi ana kila kampeni, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kidhati kabisa anatuambia inna kaida shaitani, inna kaida kana dhaifa. Kama utasimama na Allah ndio vitimbi vya sheitani vitakuwa dhaifu. Kinyume na hivyo atakufanya wewe kiwanja cha mazoezi. Umeelewa eh? Wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin.